Kesi ya mauaji inayomkabili mkazi wa Katanini manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Beatrice Elias mwenye miaka 36 anayetuhumiwa kumuua mume wake Evagro Msele mwenye miaka 43 imeendelea kupigwa kalenda katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi hadi Julai 22 mwaka huu. Mfanyabiashara huyo maarufu mjini hapa anadaiwa kuuawa usiku wa Mei 25 mwaka huu katika kitongoji cha Pumwani A wilayani Moshi baada ya mwanamke huyo kudaiwa kumvizia mume wake akiwa nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia kwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni kisu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Juni 10 mwaka huu akikabiliwa na kesi ya mauaji namba 15731 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Harriet Muhenga na kusomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa serikali Henry Daudi. Kwa mara nyingine kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo siku ya leo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Hudi Majid, huku upande wa mwendesha mashtaka wa serikali ukiongozwa na Ramadhani Kajembe. Mwendesha mashtaka huyo wa serikali Kajembe ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado halijakamilika na hivyo kumwomba hakimu kuipangia kesi hiyo tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika, hakimu Hudi aliahirisha kesi hiyo mpaka Julai 22 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Hivyo mshtakiwa huyo amerudishwa gereza la Karanga kwa kuwa kesi yake haina dhamana.